Tumemwandama sana na hata mwenyewe pia tulikuwa tukipiga story, unasema bwana Chidi bwana kafanya hivi. Chidi sasa hivi mwili,
Afya imerudi.
Chidi sasa hivi yani tunaongelea masuala mengine fresh kabisa. Ulifanikiwa kukutana naye hivi karibuni?
Mara ya mwisho nimekutana na Chidi ilikuwa show ya Simba Day. Nilimtafuta nifanye naye kazi. Kwa hiyo nikamtafuta nikampata, ndo mara yake ya mwisho mimi kuonana naye hivi.
Big time.
Yeah.
Maisha ya Chidi, kile ambacho alipitia na sasa hivi unamuona ni mtu fulani ambaye fresh, wewe inakupa kitu gani?
Nafurahi, mimi nafurahi sana.
Yeah.
Nafurahi sana. Tuishie hapo Jonijoo. Mimi sitaki kumwongelea sana kwa sababu nafikiri watu waga wanalibeba kiutofauti ya.
Wanalichukua kama lilivyo, afu likifika kwa mwenyewe kule analibutua.
Alafu watu wanajengaga picha zao wenyewe, unanielewa eh? Ya, utafikiria ni mimi peke yangu ndio nimefanya kazi na Chidi yani.
Mimi kwenye Instagram nina maswali. Kuna mtu anaitwa Fine John.
Aha.
Ah, sasa huko achana nako, huko tusiende. Hii hapa kuna mtu anaitwa, sasa huyu unafahamu yale majina ya biashara, yani jina lake lenyewe ni biashara. Yaani kwamba ukilitaja tayari umemtangazia.
Wewe usianze mambo yako hapa.
Eh bwana, mwenetu anasema anaitwa Home Styles. Huko kwenye masuala mengine biashara yake ataishi nayo.
Aha. Aha.
Anasema je, ni kweli alikuwa ana date na Sam Misago, you understand?
Aha.
They okay. Ndio swali lake ambalo alikuwa anauliza.
Hapana.
Ni kwenye na kuonyesha usitoka sema nime haya.
Sawa, nimeona. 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 Hapana.
Yule kamkubwa mlikuwa mna date yule.
Wewe ulikuwa shahidi? Wewe ulikuwa shahidi?
Sema ngwambie kitu kinakupa hizi hapa.
Wewe ulikuwa shahidi?
Yaani katika wasiri. Ah, Mwasiti wewe msiri.
Ah, sitaki tena.
Ngoja.
Tano yako ya uongo.
Ah, Mwasiti wewe katika watu wasiri.
Ah, sitaki tano yako ya uongo.
Wewe ni msiri sana. Ah, hizi hapa Mwasiti.
Ah, nipe 10.
Chukua tano bwana. Mwasiti bwana katika swala. Hivi mlidate miaka mingapi na ule mzee?
Mimi sijawahi kudate na Sam Misago. Nafikiri watu wameichukulia picha nyingine.
Yeah.
Sam Misago alikuwa rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana, na hopefully hata wewe una marafiki zako wa kike ambao sio ma girlfriend zako.
Ah.
Sio wapenzi wako, I mean.
Hapana, inategemea na urafiki.
Sasa mimi alikuwa rafiki yangu sana.
Ah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa marafiki sana. Nafikiri sasa ukaribu wetu ndio katengeneza picha nyingine kwa watu kama nyie.
Sasa kama mlikuwa marafiki, mbona sasa hivi sio marafiki kama mlivyokuwa zamani?
Aha.
Mbona sasa hivi hatuongei?
Sasa mimi, wewe unajuaje mimi kama siongei naye? Unajua nini wewe?
Sawa.
Unajua nini?
Huyu mwenetu mwingine Le Professor, nafikiri swala lake alikuwa anazungumzia kuhusiana na swala la kuolewa.
Sabi.
Nafikiri utakuwa umeishi naye, si ndio?
Ah. Nishajibu hilo, nishajibu.
Luke Ngade anasema amewezaje kustahimili kwenye game la muziki mpaka sasa hivi? Hilo ndo swali lake ambalo ameuliza kwenye Instagram.
Lengo, nia, uvumilivu. Hivyo vitatu. Yeah.
Maisha yako ambayo sio Instagram mimi. Maisha yako Mwasiti yako tofauti na watu wengine ambavyo wanaishi. Kuna namna ambavyo wewe mwenyewe unajaribu kujitengeneza mpaka mitandaoni. Mimi nikiingia kwenye mitandao yako nikikuangalia naweza nikasema mbona Mwasiti anaishi maisha ya kawaida?
Aha.
Mbona utuni?
Aha.
Utusumbui dada?
Unaongelea showbiz ya. Aha.
Mabodyguard.
Kwa nini bibi sasa?
Ile ingetusaidia sana Mwasiti kuleta brandi.
Wewe wacha kuleka ujinga. No.
Brand Mwasiti.
Wewe mbona utembei nao?
Kwa nini wao hufanyi hivyo?
Hapana, mimi nishajenga maisha yangu ya kuwa karibu sana na jamii. Sasa ukiwa karibu sana na jamii, ukimwekea mtu bodyguard hapo, sina maana ni ngumu sana mtu kukusogelea. Unamwekea uoga mtu kukusogelea. Mimi naingia ndani sana huko kwa watu. Mimi napenda watu wanifikie. Kwa hiyo na maisha ambayo naishi, napenda maisha ambayo watu ni rahisi kunifikia. Yaani asinifikirie mara tano tano. Hivi nitamwingiaje? Nitamwingiaje? Sasa ingine kuna mtu anataka kukusogelea Jonijoo kukwambia kitu ambacho hata kihusiani na muziki. Cha kawaida tu kukusaidia maisha yako. Anaogopa vile ambavyo wewe umeijenga hiyo picha kwa watu.